Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mashariki ya Kati huwa ni kuhama tu, unahama upande mmoja unaenda upande wa pili, lakini vurugu za Mashariki ya Kati hazijastopu kabisa. Na kitu pekee ambacho kinaweza kikakushangaza kuwa vurugu zote za Mashariki ya Kati, zaidi ya 95% ya vurugu zote za Mashariki ya Kati ima zimeasisiwa na Marekani na Israeli. 95% ya matatizo yote yanayoikabili Mashariki ya Kati yako kwenye mgongo wa Marekani na Israeli, ambao wao wananadi kuwa ndio wanaoleta amani kwenye hilo eneo na hawataki wengine wawepo. Lakini tazama historia na vurugu zote zimeletwa na hawa wawili. Rais wa Syria Ahmed Al-Sharaa jana alizungumza jioni, usiku anaweza kusema alizungumza, na tulikuwa tunatarajia ambaye angeyazungumza aliyoyazungumza. Binafsi huwa ni muumini sana wa kufuatilia neno kwa neno, mstari kwa mstari kwa kiongozi anapozungumza, hasa kunapotokea matatizo makubwa. Mtaniwia radhi leo kidogo flu tena, nimeamka nayo. Kwa hiyo mpaka mida hii bado naona kama inatembea na mimi. Sasa ukisikia alichokizungumza Al-Sharaa, kwanza Al-Sharaa amesema kuwa Syria itawalinda jamii ya Druze na itawawajibisha wale wote waliovuka mstari kwa ajili ya kuwashambulia wa Druze. Mgogoro ulikuwa kati ya Wabedui na Druze, nimeshaueleza hapo awali. Toni ya Al-Sharaa kuelekea Israeli ni kama ulivyotarajiwa, ni toni nyepesi, yani si ile ambayo ameizungumza kama akiwakemea wale ambao wamekuwa wakishambulia jamii ya Druze. Licha ya kuwa mashambulizi ya Israeli ni makali zaidi na ni makubwa ukilinganisha na vurugu zote zilizotokea kule Suweda, vurugu zilizotokea huko Jaramana au zilizotokea Kwentera, lakini mpaka Daraa. Kama shida ilikuwa ni vikosi vya Syria kuingia kule Suweda, mashambulizi ya Israeli Damascus yalikuwa yanafanya nini? Kwenda kupiga pembezoni mwa palace ya raisi ilikuwa shida nini? Na vurugu zinafahamika zilikuwa zinahusu watu gani? Na kuingilia kati kwa serikali ya Israel na mawaziri wawili wakisema kuwa Al-Sharaa anapaswa kuuawa zilikuwa zinahusu nini? Kuna kitu ambacho kina Alet nilizungumza jana jioni. Hii ni kama vile kuku anayechinjwa anavyorusha miguu na kupapatika. No choice, hakuna. Vita ya Gaza haina jipya. Lebanoni tulishamalizana na Hizbullah. Juzi tumejaribu Iran, tumetoka. Hakuna sehemu nyingine yoyote ya kujikingia, yani ufiche wapi kichwa chako ili kisiweze kukatwa. Kwa hiyo lazima utafute sehemu pekee ya kujificha, ni Syria. Syria ndio sehemu pekee ambayo Netanyahu na hofu ya kuanguka kwake anaweza akajifichia Syria. Leo ukiangalia vyombo vya habari vya Israeli, taarifa ya kujiuzulu chama cha pili cha Shas, cha Ki-Orthodox, Shas Ultra Orthodox, chama cha pili ndani ya wiki, na Netanyahu kupoteza wingi wa wabunge ambao wanampa uhalali. Nadhani ndio taarifa imezungumzwa sana na vyombo vya habari vya Israeli. Sasa unajua, ukiendesha nchi ni lazima ufahamu hawa watu wakoje, halafu kuna ile kitu kinaitwa kubadilisha upepo, magoli. Hii kinafanyika duniani kote, hata serikali nyingi za Kiafrika huwa zinahamisha mijadala, hasa kwa dunia ya leo ambayo dunia inajikita sana kwenye mitandao. Unazungumza kule, kuna wakati unaona kuwa hili swala serikali fulani imekaliwa pabaya, unaweza ukaona tu likaibuka la kuibuka jambo hata la hovyo, halafu likapewa promo kubwa na masikio na macho yakahamia huko ili kukwepesha kitu fulani. Sasa Netanyahu anakwepesha shingo yake Isiweze kukatwa kwa kuamua kujificha ndani ya Syria. Sauti ya Ahmed Al-Sharaa kwa Israeli ni ndogo sana, na ni sauti iliyojaa hofu na uoga, kwa sababu Israeli inafanya inavyotaka ndani ya Syria. Lakini kitu kimoja ambacho kinamlazimisha vile, huwa ninazungumza mara kadhaa hapa, ukipenda kukopa au mtu yani umekwenda kukopa kwa mtu, kukopa sio kubaya, kwa sababu hata nchi zinakopa, watu wanakopa, kila kitu kinakopa. Lakini kama utakopa au ukapokea msaada wa mtu ambao unakufanya uwe slave, ujifikirie mara mbili, kwa sababu huwa nasema kuna wakati shida ya msaada uko hivi, wewe unaweza ukawa unamiliki 100,000 mathalan, mmeenda hoteli tu na rafiki yako au jamaa yako, mkanywa chai na nini, bili ikatoka labda 5,000 tu, halafu wewe akalipa yeye 5,000. Wewe unamiliki 100,000, lakini anaweza akakudrive sana. Yani ile 5,000 itakuwa inasuta dhamira, yani inayosumbua ni dhamira yako kuwa da, alininunulia chai pale, lakini wewe unamiliki kikubwa zaidi kuliko kile ambacho alikitoa. Au inawezekana wewe huna, yeye anacho, ndio kafanya vile. Kwa hiyo wewe utatembea kama slave, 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 slave. Matamshi na kauli za Ahmed Al-Sharaa zinatoa jibu la moja kwa moja, na sasa unaona mgogoro wanaanza kuparurana, wanaweza kusema manake master plan hapa, master plan ni nani? Wote Israel na Uturuki, wote ndio walio plani mabadiliko ya ndani ya Syria, wote ndio walio plan, waliplani vizuri, kwa sababu Uturuki alikuwa na mkataba na Syria na Urusi na Iran kuwa yeye ataangalia upande wa mpaka wake, hasa miji kama ya Aleppo na Homs, hasa Aleppo ambapo ndio kina Ahmed Sharaa walikuwepo, kwa sababu wakati Urusi na Irani wamewafurusha mwaka 2015, wamefurusha vikundi vilivyokuwa na silaha ambavyo vilikuwa vinataka kupindua serikali ya Bashar al-Assad. Walikuwa wamebakiza kikundi cha HTS na SDF upande mmoja, lakini walikuwa na uwezo wa kuviondoa vyote. Hawakuingilia kwa SDF kwa sababu SDF walikuwa ni Wakurdi ambayo walikuwa chini ya msaada wa Marekani na Israeli, wakawa wamekalia visima vya mafuta upande wa kaskazini kule juu. Sasa Uturuki akasema mimi nitalinda Aleppo, ndio alikuwepo Ahmed Al-Sharaa. Sasa wakafikia makubaliano Iran, Uturuki, Syria na Urusi kuwa sasa tusishambuliane, kila mmoja adhibiti upande wake. Nani alianzisha kuvujisha? Yani nani alichoma? Unaweza kusema alichoma ni Uturuki, kwa sababu vurugu zilianzia katika eneo ambalo yeye aliwaahidi wenzake atalinda. Lakini wakati mipango inasukwa ya kuondoa utawala wa Bashar al-Assad, nimezungumza, vikao vilikaliwa Ankara na Istanbul, ndipo vikao vilipokaliwa. Ukraine, Israeli, nchi za GCC, Uturuki zilikutana mara kadhaa kwenye mkutano ule wa Ankara, mara kadhaa, sio mara moja, kwa sababu taarifa za vikao vyao tayari ziliandikwa na vyombo vya habari vingi vikiwemo vya Uturuki kuwa kuna mkutano unaowakutanisha Ukraine, Israeli, Uturuki na nchi za Kiarabu wanajadili kuhusu maendeleo ya Syria. Ndiyo, viliandika vyombo vya habari vingi tu kuhusu hili swala kuwa kuna mipango inafanyika iko hivi na hivi, viliandika. Ni kuwa tu kwa sababu Bashar al-Assad alikuwa kaisha ingizwa kwenye mtego na Waarabu wenzake, hakuweza kuliona. Hata Irani walipostuka kuwa kuna vitu vinaendelea, aliwakatalia. Lakini katika hili narudi pale pale kuwa Urusi alijua, alikuwa anajua. Ukraine hawezi kujua mipango inafanyika na vikao vinafanyika na vyombo vya habari vimeripoti eti Urusi hakuwa na habari. Urusi alikuwepo na alikuwa na habari na alifahamu mipango. Unakumbuka ile taarifa niliwapa ambayo iliwahi kuvuja kutokea kwenye taarifa za kijasusi zilizovuja kutokea China, vyanzo mbalimbali vilivujisha jinsi serikali ya Bashar al-Assad ilivyodondoka.
Mnyororo ulikuwa mrefu kuanzia majenerali wake, washirika na nani wote mnyororo ulikuwa mrefu sana.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.